Bwana Yesu asifiwe. Kinachoendelea juu ya mwili wa Kristo kinatia huruma, kinatia aibu. Na kwa Mkristo yoyote ambaye unampenda Mungu na una mapenzi mema na Injili, lazima uko stadi na hiki kitu. Mambo yanaendelea kati ya watoto wawili, Beatrice Mwaipaja na Martha Mwaipaja, kwa sasa yanafika mahali ambapo yanaleta maumivu. Kinachonihuzunisha ni kwamba wako maaskofu, wako wachungaji ambao mabinti wamefanya huduma kwao, watoto wamekulia kanisani, tunawaona hapa, lakini wako kimya, hawezi kuingilia kati wakaongea kitu chochote kwa ajili ya kuzimisha huu moto, ambao huu moto hauna athari tu kwa maisha ya mabinti na familia yao, ila huu moto unaathiri hadi kanisa. Moto huu unatuathiri hata sisi waimbaji. Sasa mimi nimejitokeza hapa kwa hekima zangu kama Maria Martha, niseme machache tu. Mimi napolitazama jambo hili, kwanza nianze kusema mabinti nawafahamu, ni wadogo zangu ambao ni marafiki zangu, ni watoto ambao tunapendana, wananiheshimu kama dada yao na nimekuwa nao. Kuna baadhi ya mambo nayasikia yana ukweli na mengine hayana ukweli katika mgogoro huu. Lakini mimi nilikuja kusema hili kwamba kwa mtazamo wangu, Beatrice hakuwa na nia hii ambayo sisi tumeifikisha. Beatrice alikuwa anaungama dhambi au makosa yake ambayo kibibilia mimi naona alikuwa sahihi. Biblia inasema katika waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Yaani ile hali ya kutubu, fanya toba kwa kuungama mbele za wenzio ambao wanamjua Mungu. Na kama Beatrice alikuwa anaungama dhambi mbele ya madhabahu na kanisa ambalo yeye ameokolewa pale au amemjua Mungu pale, ni kitendo cha kibibilia. Na niseme hili kwa faida ya wengine, ukishakuwa mtu famous au umekuwa star, mtu unayejulikana katika Biblia, kama wewe ni mtu wa Mungu unayefahamika, ni kiongozi, na ukagundua umekosea, kwa mujibu wa Biblia toba yako inatakiwa utubu mbele za watu wengi, yani mbele ya kanisa. Hiyo ni Biblia kabisa. Kwa hiyo chofanya Beatrice, kwa sababu aliwapoteza watu wengi kuwapeleka gizani, alikuwa anatubu mbele ya kanisa kwa sababu ni Biblia. Matatizo na makosa ninayaona kwa mchungaji mwenzangu, si ni askofu wa kanisa, ndipo ninaona makosa yametokea RGC. Mambo haya yangechukuliwa kwa hekima, yasingechafua mwili wa Kristo, yasingewavunja moyo hawa mabinti, yasingewafarakanisha kama ambavyo sasa baada ya kuponya ni kama ndo wanazidi kufarakana. Kama ile toba ya Beatrice ingechambuliwa, basi kama kulikuwa kuna umuhimu wa hiyo toba kuingia kwenye media, ingeingia hiyo toba peke yake. Haya mambo mengine ya familia sasa yanayogusa labda Martha yangekatwa. Lakini mtumishi wa Mungu umeruhusu hivi vitu vyote viingie mtandaoni. Nimeshindwa kuelewa kwamba tumefikia hatua sisi kanisa ni waongo kiasi hichi. Yaani dunia tuone sisi kanisa ni waongo, yani ni waandishi wa habari kiasi kwamba mambo haya ni kibibilia, binti wamefanya kibibilia. Hata tukiangalia mtu hata kizini kibibilia anatakiwa aje atubu mbele za kanisa kwa lile toleo la kwanza, sio toleo la mwisho. Toleo la mwisho watu wanatubu chini kwa chini, na ndio maana dhambi haziwaachi. Lakini kwa mujibu wa Biblia, dhambi kubwa kama ya uzinzi, dhambi kama ya kuabudu miungu, mtumishi aliyofanya atubu mbele za watu waliowakosesha. Kwa hiyo Beatrice kwa toba ile yuko sawa. Makosa ni kuchukua mambo ya kifamilia kwa mtumishi husika na mlezi kuruhusu yaingie kwenye media. Baba yangu mtumishi, hiyo sio hekima, ni uchonganishi. Na kupitia wewe umelivua kanisa nguo, limebaki uchi, kwa sababu hawa watoto ni watoto ambao wamehudumia kanisa na watu wanawaamini na kuwapenda. Kwa hiyo mambo mengine ambayo chini ya pazia ya kutakiwa kutoka, ulitakiwa wewe udhibiti, na umewachonganisha. Martha hawezi kufurahia hata kama kuna ukweli kwenye mambo ambayo labda yameongelewa, lakini asingefurahia yatoke hivi, yanamharibia huduma. Wewe ulitakiwa mambo mengine uyaminye, umtafute Martha, mkae muongee, yaishe, usuluhishe. Lakini pia mababa zangu maaskofu, mmekaa kimya kana kwamba mambo haya ni mazuri. Ni mazuri. Lakini ingetokea tu kuna fungu la rais twende Ikulu tukaongee, tungesikia hoja. Lakini sasa hivi media yote inaongelea watoto na mwili wa Kristo ni kama umechafuka.
Hamwezi kuja mkaongea chochote hapa cha kuzima huu moto, mkaweka hekima zenu alizowajalia Mungu, eh? Wakina Mwamposa, hakuna kitu mnaongea, na hao watoto wamekuwa kwenye madhabahu yenu wanatumika. Hamwezi kuongea chochote kwa hekima, mkaongea na Martha, mkaongea na Beatrice, mkatuletea neno la pamoja ambalo litatuliza mioyo ya watu. Watu wanahangaika sababu hawa ni vipenzi vya watu, eh? Mnashindwa kuziba huu moto, mmekuwa wabinafsi, na hiki ndio kitu napigia kelele kila siku. Mmekuwa wabinafsi sana. Hawa watoto mpaka sasa hivi mimi naamini wote hawalali, kwa sababu hata Beatrice hakutegemea, yamkini alijua ya mambo yanaishia pale kanisani, hakujua kwamba kumbe kanisa nalo siku hizi kuna umbea, kuna waandishi wa habari. Anahangaika sasa hivi sikute halali. Martha ndo kabisa sasa kama mdogo wangu ana hali gani? Sijui ana hali gani. Na mimi nikuombe Joan, wewe mtoto Joan, unanijua mimi ni mama yako. Nakuomba funga mdomo binti yangu, nyamaza, ni mambo ya ndugu, iko siku watapatana. Nyamaza, kama Martha aongei usimwongelee. Nyamaza Joan. Kimya pia. Na Martha alishaimba nifundishe, hebu jifunze kwa huyo unayemuita mama yako, nyimbo zake, nifundishe kunyamaza. Nyamaza tu. Lakini mimi nalalamikia hiki kitu kwamba mimi naona wafikisha ujumbe ndio wana matatizo. Kanisa husika na kulelewa Beatrice, mmemuumiza Beatrice, mmemvunja moyo, hamkutakiwa, mtakiwa mtumie hekima. Hata kama Beatrice ameongea, Beatrice ni mtoto mdogo, ni mdogo. Mchungaji unatakiwa uchambue vya kuachia kwenye media, vingine uvizuie. Kwa hiyo hivi vitu vimetumiza hata sisi, hasa mimi ni watoto ninaowapenda sana, yaani mpaka najiuliza inakuwaje namna hii. Okay, mambo baadhi ambayo Beatrice ameyasema kuhusu mama na ile imani, hata mimi pia vitu hivyo navijua. Nimewahi kuwa na kaka yangu alienda kulima Ruvu, mto Ruvu hapa Dar es Salaam, mpunga unapatikana kule. Kwa bahati nzuri mama yake Martha pia ni mkulima, ameenda kulima kule. Hiki kipindi ambacho watoto wanaimba, wakakutana na ndugu yangu ambaye ni mchungaji. Wakati mashamba yalikuwa karibu, kwa sababu wote ni Wakristo, wakakutana, huyu ana imani na huyu ana imani. Kwa hiyo wakaanza kuongea kuhusu imani. Mama yetu aliongea kabisa, akamwambia yule mtumishi, huyu kaka yangu wa kiroho mwenzangu, mchungaji mwenzangu, kwamba tunaishi kwenye dhiki kuu tayari, kanisa limenyakuliwa na tuko kwenye dhiki kuu na Yesu alishakuja, na akamtaja Yesu ni George Bush wa Marekani, na akamwambia muda si mrefu atatawala dunia. Wakataja okay na Justin Mlema, sio ni akina nani, mambo kama hayo. Yule mtumishi akanipigia simu akaniambia, wewe rafiki zako wale watoto wa huyu mama si rafiki zako we. Sikia hili giza lilonalo huyu mama. Huyu mama ana giza. Basi nikamwambia mtumishi, basi tumia tu hekima, ni kweli hilo ni giza, lakini basi tukanyamaza kimya. Ni kitambo, ni miaka imepita. Kwa kuna mambo Beatrice anaongea kuhusu hiyo imani potofu, ni kweli hata mimi nilijua hicho kitu. Nilijua kabisa kwamba kuna imani fulani potofu imeingia ndani yao, lakini si kazi yetu kuongea, kazi yetu sisi ni kuomba. Kama marafiki wa karibu, mimi sikutaka kuyaongea, na ni watoto ambao wananiona kama dada yao, mtumishi wa Mungu, wananitrust. Sikutaka kuyaongea, nikakaa kimya. Lakini muda wa Mungu kama umefika, Beatrice mwenyewe ameamua kuyaweka wazi. Hiyo ni nzuri, kwa sababu kuna watu wako gizani na wenyewe wajue kwamba ni giza. Na laumu mchungaji, mchungaji husika umekosea. Toba ile ya Beatrice kuhusiana na miungu ungeiacha, yale mengine angebaki kanisani kwako na ungewaonya washirika kwamba haya mambo yasiende mtandaoni, ingeishia hapo. Lakini hivi mmeuchafua mwili wa Kristo, ina maana sasa yani basi. Lakini mimi niombe tu rehema kwa Mungu. Naomba rehema Kristo Baba kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Naomba rehema kwa ajili ya ndugu zangu waimbaji, kwa ajili ya wadogo zangu hao wa kike wawili ambao yamkini wenyewe wako kwenye sintofahamu kubwa, sintofahamu. Naomba uwarehemu, naomba uwarudishe pamoja, naomba uwapatanishe katika jina la Yesu na kuomba Mungu wangu. Kwa sababu jambo hili tulidhani labda lingejenga, lakini kama limekuja kuwatenga. Kwa hiyo tunaomba huruma za Mungu, na nikuombe wewe unayesikiliza, nyamaza basi, usiendelee kuongeza moto. Biblia inasema kila jambo analolinena mwanadamu lisilo na maana atalitolea hesabu. Unatoa hesabu gani kwa vitu usivyovijua? Unaropoka tu. Hebu tunyamaze, tuache mwili wa Kristo utulie, tuwaombee tu hao ndugu, watarudi, watakaa pamoja, tuache upepo upite. Katika jina la Yesu ninawasihi, amen, amen.